You know. Yes.
Yeah, that's it. Asanteni sana.
Thank you so much. We appreciate it.
Okay, brand yako wewe
Friend zone.
Yeah.
ya lipstick na sikutaka uizungumzie, nataka Jux atupe experience test ya lipstick ya Huda.
Yani haitoki, unataka kuona?
Ya test yake.
Yani mwarishi.
Haitoki.
Eh.
It's very nice.
Haitoki rangi. Sio nimefanya hivi ili iwe na rangi.
Okay.
Lipstick yake yeye huyu mshikaji unajua namwambiaga pia sometimes inabidi to test products.
Yeah.
Ana products nyingi, sema zingine sijafikia kuzitest lakini napambania. Kwa sababu she, by the way, she's my friend. Kwa hiyo kama lipstick, naambiwa lipstick yako, lakini unajua sometimes unaweza kuwa unamkiss mtu au nini, watu ambao kwenye mapenzi wanajua. Baadaye unajikuta umetoka ma lipstick au hata saa umetoka nje unarudi nyumbani una ma lipstick hivi, unajua. Sasa lipstick yake tumejaribu hapo, mmeona haijatoka.
I talking. Yeah.
Yaani ukimkiss mtu inabaki kuwa iko
Oh yeah.
Hebu jaribu tena Jux tuone mara pili, mara tuone.
sawa. Hey, we can try again. Ndio vitu ambavyo tunajaribu. Yeah, kwa hiyo haitoki. Ana bidhaa zake nyingine kama kazisema, ameziongelea pale. Sijajaribu zote jamani, lakini hii ni mojawapo ambayo nimenini. Kwa hiyo nadhani majibu yako nimekujibu.
Yeah, nimepata.
Au there is another question?
Yeah, very nice, very nice.
Yeah.
Sema issue ya kiss imeenda viral sana.
Eh?
Imeenda viral tangu kwenye ngoma kiss kiss kiss. Amna plan labda ya kuandika ngoma ambayo
Yeah.
No, kiss ni sign moja ya kuonesha upendo kwa mtu kwa njia yoyote.
inaitwa.
Hata wazazi wanakisiga watoto wao.
Me and Juma, we came together and showing Africans we can always come together and make money together. We tunasapotiana because Juma can support me and support and I employ watu wengi. We create employment for our people, unajua. So I feel like wengi wao, people take advantage. Wanaona kama Waafrika hatuna akili sana. Wanaona yani tutachukua advantage. They feel like we are desperate for social media or for public publicity. So they take advantage. So sijui kama walilipwa or something, but I feel like they didn't. So kama mtu yani kama sijui maybe watakuja to correct, but yeah.
Hiyo series walikuwa approach pengine was part of it kwa sababu pia wewe ni kati ya watu maarufu Afrika.
Hawezi kuni approach because wanajua me, I know my rights. I'm very straightforward. I have a lot of lawyers. I have a lot of influence in the media and everything. So hawakuni approach because wanajua mimi I will argue. So no.
Lingine hili Huda, tumeona jana kidogo uliweza kumcrush Tiwa Savage ambaye alisema kwamba alikuwa na perform kwenye moja ya show zake, akasema kwamba mimi sina haja kutoka na mwanaume mwenye pesa kwa sababu tayari yuko vizuri, na wewe ukatumia ule ujumbe wake ukasema kama vile anapotosha watu.
Yeah.
Sometimes ikiwa kama mwanamke lazima upate pesa kutoka kwa mwanaume, watu pia wakuchukulia wewe kama gold digger fulani hivi. Sijui una comment gani juu ya hilo?
Unajua tu ukinichukulia kama gold digger is not a bad problem because at the end of the day, unajua kama Waafrika especially wanawake tunataka sana ku portray image ya independent woman. Lakini people forget that it's a man's world whether you like it or not. Wanaume yani watakuwa na lead. Kwa company wanaume watalipwa more. Kwa mwanaume ni Indian, Chinese, white, black, men will always lead. So the image of wanawake yani, oh, we want to be independent, we want to be this, we want to be that, yani ati, oh, I'm not looking for a man who's successful, is very stupid because at the end of the day, yani men will always be number one. That's how the world is created. Men came first before the woman. So at the end of the day, mwanamke kama ule alafu unajua yani ana bado wako kwenye streets anafanya mambo yake, alafu unaambia wanawake, oh, I'm not looking, because hao watu wenye matajiri wenyewe they are not looking for her, watu wanaangalia wasichana wengine wadogo, yani unajua, because at the end of the day in this life hatujakuja hapa kusuffer. Kama wewe una hela unataka kunioa, sasa nitasema ati I'm not looking for you because but you want to keep me, you understand? So I feel like it's not a good advice for young people because struggle is not an achievement. Yani kusumbuka, yani kuhangaika, unaokota takataka so that you can feed, it's not.
Labda atokee ambao umemchukulia juu.
Yeah. Ah, yeah, maybe nimemchukulia Jux, unajua kuna, of course Jux is a very good looking guy. Labda kuna wanawake hapo wana feel very bad that, oh, Huda amekuja, walikuwa wana expect kuna chance. But me and Jux, we are not dating, we are friends. So ikitokea kama tuna date, maybe, I'm sorry, but huwezi kumcontrol mwanaume kila anataka. Yeah.
So Huda, hapo umeingia kwa mtu akiona bidhaa zako kwa Jux ajue Jux ni wakala wa bidhaa za Huda ama mna partner fulani kwenye hili ama imekaaje?
Yeah, we're business, more importantly, we're business partners. Yeah, tunafanya biashara for, we've been doing business for a very long time. Tujawahi tu kuweka kwenye mtandao, but we've been in business for a very long time. So, A lot of business.
Which business?
And this kind of business.
Okay.
Yeah.
Kwa nini awe Jux labda isiwe star mwingine wa kike labda Tanzania?
Na
Kuna mastaa wengi wa kike Tanzania.
Unajua nimeangalia, you know me, I like where my brand itakuwa ikuwe yani sehemu yenye it's very very easy for people to get. Yani like if you're around Dar es Salaam, I believe this is a very easy place for you to come through and get your products. So ningework na wanawake wengi, sorry, nimekunywa Hennessy, I'm sorry. So at the end of the day, I feel like this is a very central place where anybody can come and get their products. Alafu pia wanawake, at the end of the day, I know a lot of women and wana duka zao, they're doing their own thing, but I know Jux better. Najua yani nikimwachia Jux products zangu, ata he'll take care. Unaona kama ile display is on another level. So that's what I want. I like classic. Our products are not very expensive. They're actually not expensive, but we want them to look very classic and very adorable. Yeah.
biashara gani nyingine unatamani kuileta Tanzania ya kwako?
Tuna vitu vingi, sasa hivi yani nimeleta skincare, nimeleta all these female products that are very good, and the men, hizi ni dawa yani very herbal, miti shamba, kila kitu. But we're gonna bring like perfumes, we're gonna collaborate with African Boy to make clothes for women, like crop tops, everything, just nice things for everybody. Yeah.
Okay. Kuna wasichana wengi sana wa Kitanzania wanakupenda na wengine wewe ni role model wao. Kumuinspire, kumuonyesha kwamba kile ulichoanza, kwa sababu zamani ilikuwa inatafsirika kama ulikuwa unafanya biashara, yani kama ulikuwa yani hivyo mtu wa dada wa mtandaoni tu, lakini sasa hivi ni boss lady ambao una business.
Yeah.
Kumuinspire binti wa Kitanzania unamwambia nini?
Kuminspire binti wa Kitanzania namwambia yani, have your own money as a woman. It's freedom. Usikae tu unamtegemea mwanaume au mwanaume wako atakufanyia hivi, atakufanyia hivi. Kama mwanamke yani kuwa na like your own property, have your own thing. Unajua kama hata kama ni kidogo, it's really inakuongezea value kwenye life. And also inakupatia freedom ya kuchagua yani I want to be with this man, I want to be with that person, I want to chill with this person. Lakini if you don't have your own freedom, it's going to make you feel like yani whatever someone says unasema tu okay, no problem. So I believe all Tanzanian women, you need to first of all be independent. Na independence haimaanishi yani usimheshimu mwanaume. Mimi yani I date someone, I can have a lot of money, but yani nikifika nyumbani I'm still a woman, I'm still a wife, I'm still anything I want to be. So I would inspire them to start their own businesses and be somebody. Usiwe tu unakaa unangojea oh sugar daddy or somebody to do something for you, you know.
Kutegemea kwenye ndoa lini?
Very soon. Yeah.
You date someone in Kenya, si ndio?
Yeah. In Tanzania.
Ambaye ni Juma Jux, right?
I don't know. Tuna products nyingi, a lot is coming, even perfumes na kila kitu utapata hapa. But now we have this one is an anti-aging. Wanawake wengi, even men, unajua inasaidia sana like vitu kama acne. I don't know acne in Swahili, but acne ni kama recurrent skin problems. Unakuwa na machunusi, unakuwa maybe na uneven skin tone and everything. So inasaidia. Then,
Unazeeka mapema. Unazeeka mapema.
Exactly, yeah, unazeeka mapema. So hii inasaidia, yani inaongeza like nilimpa kama mamangu and my mom is about 50 years. Sasa hivi kila rafiki yake anamuuliza like, "Oh, what did you use on your skin?" Because sasa hivi anakaa like she's only like 45. Sorry, 40, because she's looking very young. Alikuwa na hyperpigmentation, alikuwa yani uso ana zile like wrinkles and everything, and now this product really helped her. And you can use even ukiwa na miaka kama 18 because it's better, the earlier the better for you to use this product. Then tuna rose water toner. This is a daily use for anybody. Inaweza kuwa mwanamume, yani usione packaging kama yani it's very very female like, but you can use this as a man too. I mean, sijui wanawake wenyewe utaonaje, but yeah. And then we have this is a retinol, inasaidia kuongeza skin inakuwa more plump and more beautiful. And we have vitamin C. Hii yani it's like daily use for anybody, men or women, because inasaidia pia kuproduce collagen, antioxidant, unakuwa na skin nzuri and you look very young and beautiful. You can get more details at richbeautylife.com. And then this is our favorite, most, our bestseller. It's the vagina tightening stick. So hii inasaidia wanawake wengi. Unajua wanawake especially when you have kids, you feel like your wanawake wengi wana feel kama yani uko chini, especially if it's normal birth, wana feel with miaka na kila kitu, una feel kama yani uko chini, it's open. Kama mimi cousin yangu was the first person to use it. Alikuwa ananiambia she has 4 kids, Ana feel kama yani bwanake is cheating and everything because ana feel uko chini, it's not the same way. Lakini hii inasaidia in just 1 second to 30 seconds to 1 minute, you become tight like a virgin. And mtaniambia tu nyi wote, once you try it. And even you guys can buy for your women and you'll see the difference. So this is our range of products, but more are going to come soon at African Boy Store here in Dar es Salaam. So enjoy, happy shopping.
So tutakuona mara kwa mara Tanzania kwa ajili ya
Yeah, Tanzania is my second home. So I'll be coming here very often. And I don't know, nadhani yani nishapata bwana hapa Tanzania. So I'm not leaving anytime soon. Mtaniona tena sana. Yeah, soon tutakuwa maybe na our Rich Beauty own store very soon.
Kuunganisha mataifa.
Yeah.
So umepata marafiki wa kike Tanzania?
Yeah, nina marafiki wengi sana Tanzania. Like wanawake hapa, they love me so much because wananiona mimi kama I'm one of them. Mi si believe, I don't believe in competition. I believe wanawake tunafaa tukae pamoja, tufanye kazi pamoja and be together as women, also as men, because Africa bila sisi wenyewe just coming together, we cannot win. Because tunaacha yani foreigners wanakuja, they take over. Unamwona Chinese amekuja hapa amechukua kazi, kila kitu, is doing very well. Lakini wewe rafiki yako anauza products, kila kitu, uende kumsupport. So mi na marafiki wengi hapa and I love everybody. Sina enemy hapa, I believe. Kama yani wewe ni enemy wangu. Vitu vya ngozi, like we have kojic acid soap, which is very good for your chunusi, blemishes and everything. If you have pimples and all those things, yani it's gonna make you very. And then tuna hii yani ya uke, it makes your vagina very, very beautiful and clean and well colored and all that.